Tuko hapa na shabiki wa Simba leo ametokelezea kitofauti, baba na mwana. Leo ni ile style ya we Misso Misondo. Umepigaje hapo? Wanaimbaje vile Misso Misondo?
Tumetoka mbali, oh, tumemfata mnyama
Umemfuata wapi mnyama?
Uwanjani.
Hapa Benjamin.
Hapa ndo Mboi yani. Hapa ndo nyumbani, japo ule Miko Msondo ule alikosea ile vesi, yani ile vesi ile angeingiza tumetoka mbali, oh, tumemfata mnyama, ili kweli angeua hiyo.
Bana, leo mmetokelezea kitofauti, sio kama siku zote hauna bega, hauna red full. Yani leo cha chekundu, leo ni jezi tu.
Ya, hii yote ni kwa sababu ya Ahmed.
Ahmed amefanyaje tena?
Ahmed inaweza nikasema katika wale waliosoma Cuba, basi yeye amesoma Cuba ile degree 85.
Ahmed Ally amesoma Cuba degree 85.
Yes, naweza nikasema katika wote waliosoma Tanzania, Ahmed Ally ndo namba moja mwenye degree 85. Yes.
Kwa nini?
Hana baya. Ninapozungumzia hana baya, cha kwanza katai watu. Unajua kuna msemaji jana kakataa watu, juzi si jana kakataa watu. Kwa Ahmed hana baya.
Nani alikataa watu na aliwakataaje? Mbona hizo taarifa mimi sijazisikia?
Hujasikia kwamba si mvae jezi mpaka nyinyi waandishi wa habari, si nini? Mpira uko hivyo, mpira uko hivyo. Kwa sababu naweza nikawa nimevaa jezi yangu ya Simba Sports nikaje nikakushabikia wewe na ukafanya vizuri. Sema sasa sijui wenzetu wanawaza nini. Si wanahisi sisi Simba tunawaroga, mimi hata sielewi.
Wewe hutokuja.
Ah, nitakuja kwa sababu mimi ni wa VIPB. Hiyo ilienda message sent kwa wale wa mzunguko wazee wa F3, kwa sababu ukipiga hesabu F3 mara F45 kama milioni 2.
Kwa hiyo wewe ni wa VIP na usaka VIP.
Mimi wa VIPB, mimi hawezi kunizuia.
Utakuja na jezi yako.
Nakuja na jezi yangu, koti langu kama kawaida. Yeah.
Mbona kama hizi style zinaendana na kule kwao, wao wakiwa na Kidei mara Baka Day wakapiga misuli, nyie leo mna Misso Misondo na koti.
Unajua sisi sio kwamba tuna miso misondo wala sisi hatutaki kuiga kidei. Na ndio maana mgeni rasmi ni kocha Benchika. Sisi misondo hii yote ni kwa ajili ya kututafutia furaha, na ndio maana nimekwambia Ahmed Ally ana degree 85. Kwanza anasoma Cuba. Nije na nini wana Simba fly. Mbagala walimzuia asiende, nadhani alienda. Na ndio maana yes, na ndio maana nakwambia yule mwamba ana degree 85.
Na ikawa full house.
Kashindikana. Msemaji bora Tanzania ndio yeye.
Ahmed ndo msemaji bora Tanzania.
Hamna mwingine. Tafutie mwingine. Wengine wote wameiga hamasa za Ahmed Ally wameshindwa. Kwa kwangu mimi Ahmed ataendelea kuwa msemaji bora Tanzania nzima.
Hakuna kama yeye.
Mara ya kwanza alikuwa Bugatti, japo alikuwa na tantalila nyingi, lakini alikuwa Bugatti kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi watu na watu wakaitika. Kwa kwangu mimi Ahmed msemaji namba moja. Unajua mimi huwa sipendi sana kwenda kwenye hamasa. Lakini kuna vitu nikifikiria tu Ahmed anavyofanya namuonea mpaka huruma. Najikuta tu na mimi nashawishika naenda. Yes.
Bana, wanasema haijaisha mpaka haishi. Leo Benjamin Mkapa, Wydad huyu hapa.
Ya, unajua Wydad cha kwanza alitudhulumu ushindi. Sisi tulikuwa tushapata sare, ila aliforce akatudhulumu. Sasa leo tunalipa. Na ndio maana alikukwambia malipo ni duniani, mbinguni kule ni majaliwa tu.
Mnalipaje leo hapa Benjamin Mkapa?
Lazima tumfunge mbili ili tumuoneshe kwamba sisi tuko serious kiasi gani. Yes.
Uwezo wa kumfunga mbili upo?
Upo. Maana leo nimeambiwa Saido aanze. Naamini kabisa Tipo si Mwamba Lusaka atamuonesha Benchika kwamba mimi ndo engine ya Simba Sports. Yes, leo.
Kwa hiyo Chama ndo injini ya Simba Sports.
Haiko wazi. Unajua kuna wale watu hawataki kusema ukweli, lakini sisi tunasema ukweli. Engine ya Simba Sports Mwamba Lusaka anajua.
Chama. Kwa hiyo leo lazima Benchika aelewe hilo kwamba injini
Lazima Benchika jina la Tipo si Mwamba Lusaka hatamuita mara tatu. Yes.
Bana, Benchika ameonyesha Alama ya vidole viwili kwenye picha ambazo zimepostiwa kwenye peji ya Simba na ikifuatiwa na maneno kwamba zikizidi zaidi ya hapo basi, lakini hizo mbili zinaonekana kwamba zipo. Umeiona?
Ya, na ndio maana hata mimi mwenyewe umewahi kuona nimewahi uwanjani kama hivi? Hapana, sijai kuwahi. Leo nimewahi mapema sana saa 1 kwa sababu nina 90% Simba tutashinda goli 2.
90%
Yani zipo, yani ile 10 ile ni kwa ajili ya Benchikha, ila 90% tutashinda 2.
Ni mchezo mgumu siku ya leo.
So mgumu, so mgumu kwa sababu saa 10 joto la Dar es Salaam, Mwarabu atoki bwana, atoki.
Mwarabu atoki.
Deama sawa.
Kwa saa 10 mnamudu.
Mapema sana. Wao wenyewe wanaogopa. Tamani wangeomba kama National Ahli ile mechi, bwana sogezeni muda. Umeona eh? Sogezeni muda, lakini sisi nakwambia sisi Simba leo Wydad atoki.
Ni kama vibe la mashabiki ni chache hapa Benjamin Mkapa, watu sio wengi sana. Unadhani mtakwenda kujaza uwanja siku ya leo?
Kwenye kujaza uwanja lazima tutaongea ni uongo. Vibe la Simba Sports ni dogo sana kwa sababu kipindi ambacho tunapitia, nadhani tumekutana mara nyingi sana tunaongea mambo. Wana Simba kweli tunapitia changamoto ambayo ni kubwa kiasi kwamba tulikuwa tunagombana wenyewe kwa wenyewe, viongozi nini, mambo ni mengi. Ila naamini baada ya ushindi wa leo, mechi inayofuata uwanja full house.
Leo ni mechi ya kwenda kufua matumaini na umesema hapo baada ya ushindi wa leo, kwa hiyo uhakika ni mkubwa.
Yes, kwa sababu mashabiki wa Simba kweli wamekata tamaa na wamekata tamaa kwa sababu ya mapito ambayo tulikuwa tunapitia, ila naamini mwaka ukisha 2023 24 niulize uwanja utakuwa ni mdogo. Yeah.
Ayoub Lakred ni kama vile amewafunga midomo baadhi ya watu waliomkatia tamaa. Leo tena kibaruani.
Yeah, Ayubu na ndio maana Benchikha baada ya kutoa Tanzania aliuliza golikipa namba 1 nani, kapteni nani, alitajiwa Boko Manula. Akamwambia Manula, wewe kuanzia sasa hivi wewe ni kocha magolikipa, Boko wewe ni kocha msaidizi. Kwa hiyo naamini Benchikha Ayubu atafanya mambo makubwa sana.
Tunamalizaje sasa misomisondo?
Kimsondo msondo. Sasa hivi ni hivi yani. Hapa tunamfuata Uhakika upo.
Uhakika wa kushinda upo? Ahmed Ally.
Yaani hapa tunamfuata Ahmed Ally, semaji la dunia. Yes.
Shukrani sana.
Asante.